Yesu ni Bwana. Mama yangu aliponizaa aliniita Naomi Mulia Ndambuki. Haleluya. Nilipobatizwa nikabakisha majina yale yale, Naomi Mulia Ndambuki. Miaka ikapita nikakuwa mke, nikaanza kuitwa Mrs. Dalmas Masila. Yaani Mrs. Hai. Yesu ni Bwana. Haleluya. Na baada ya kuitwa Mrs. majina ikaanza kuongezeka. Nikaitwa Mama Teila, nikaitwa Mama Mshindi. Sasa mimi ni Mama Kibali. Yaani Jian means the Lord is gracious. Yes, inamaanisha Bwana amejaa rehema. Ni neema ama ni rehema? Neema. The Lord is gracious. Hallelujah. Na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Amen. I want to thank God kwa ajili ya mama yetu and our pastor. She has been a blessing. Hallelujah. She has been a blessing. Not to us, to me. Wajua naweza sema to us, kumbe ni mimi peke yangu. So personally she has been a blessing and I treasure that, mom. Amen. Yeah, Baba Tesha alinichongoa asubuhi lakini acha tu niseme Yesu ni Bwana. Hallelujah. Hii wiki iliyopita tu tulikutana na yeye a casual meeting one evening. Na akanipatia promotion na hii wiki kabla iishe nikakuwa promoted. Hallelujah. Kabla tu iishe. Nilikuwa naangalia portal, yani we applied 898. They only needed 50 something. Hallelujah. Na tukakutana na mama hapa tu. Nikamwambia nasikia roho anasema walk into your position. Mama akaniambia bas walk. Kia mtu mwambie kuwa na mchungaji anayeweza tamka. Hallelujah. Yeah, kuna vitu zinahitaji ya voice just to speak. Na maisha yako inabadilika. Kwa hivyo as you see me, I'm the latest with a promotion. Kule ofisini siku hizi wananiita Madam D. Hallelujah. Kwa hivyo study, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Hallelujah. Yesu ni mwaminifu. Na leo hii nataka tuongee kuhusu Kiswahili ya kitambo ilikuwa inasema mji, lakini nilikuwa naangalia Kiswahili ya kisasa inasema jiji. Nilirealize kuna jiji, kuna mji na kuna kijiji. Jiji ni kama jiji kuu la Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru. I think hizo ndio capital cities. Those are the cities in this country. Alafu kuna mji ambao ni kama mji wa Machakos. And then kuna kijiji kama kijiji cha Katelembo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tuongee kizungu tungesema the city of the Lord. Lakini na walevo tutaongelea juu ya jiji la Bwana. Geukia mwenzako mwambie wewe ni jiji. Wewe ni jiji. Bwana asifiwe. Na wakati tunaongelea juu ya jiji inamaanisha ni mahali watu wamekaa ambao kulingana na katiba yetu wako zaidi ya watu 250,000, more than 250,000 people wakikaa mahali pamoja na hiyo mahali pakuwe developed, panapata jina jiji. Na katiba yetu kuna vile imepeana criteria ya jiji kutwaliwa, na ni rais ambaye ako na uweza wa kutamka mahali pawe jiji. It is only the president that can confer an area to become a city. Lakini nikisoma, nikitry kuunderstand hiyo article, maana kwa wale wanapenda kusoma ni iko under article, it's under the article on urban areas and city, the Act of 2011, which was revised in 2019. Kuna the last statement hapo inasema inawezekana rais Atamke mahali pawe jiji kwa ajili ya mambo yengine, wacha yale yanaexpectiwa. Kama mahali kuna cultural inheritance. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha kitamaduni cha miaka, hiyo mahali panaweza itwa jiji, hata kama haijafikisha zile vitu zingine zote, because of the cultural inheritance iko kwa ajili ya nchi yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio naongelelea leo, jiji, mahali ambapo pametamkiwa na patiwa status. Na maana pametamkiwa kuwa jiji inamaanisha hapo mahali pakikompewa na other places in the country panakuwa tofauti. Hata resources zinazoelekea hapo zinakuwa mingi. Bwana asifiwe. Na watu wanaanza kuenda hapo, maana wanataka kwenda kukaa katika jiji. Ndio maana andu Nairobi menguma. Maana wanakaa wapi? Nairobi. Utajua ni ukweli wakati nauliza unafanyanga kazi wapi, nasemanga Nairobi. Maana iko na status. Napanda gari naenda. Bwana asifiwe. There is a pride that comes with a city. Na ndio maana watu wa Eldoret walifanya juu chini pia Eldoret ikuwe jiji. Bwana asifiwe. Sitaki kuwa mwanasiasa, lakini kaa tunahitaji Mkamba ndio pia Machakos ikuwe jiji. Maana I hear this was the first city in Kenya. May the Lord restore our glory. Na Wakamba wote wakasema amen. Nikifanya kazi hapo miaka nyuma imepita, ukisikia umetumwa kazi nje kwa jiji, ulikuwa una smile sana. Si ndio Mama Silvanus? Kabisa. Maana it came with something else. Saizi wameshaharibu. But it had a status. Ukisikia umetumwa kazi jiji, ai, ni mahali. So leo nilikuwa naleta hiyo tuelewe, na nikisema sisi ni jiji la Bwana. Bwana asifiwe, kile ninamaanisha. Sisi ni jiji la Bwana. You are the city of God. Bwana asifiwe. Now, hii ni kitu imekaa kwa moyo wangu tangu wakati wa binti. Nilikuja nimechelewa kidogo. Kwa hivyo mimi nilipata Pastor Nalifuma. Ninalifuma? Yeah. Amekwamia hapo. A city whose foundation and builder and maker is God. Hiyo ndio nilisikia. Na kutoka hapo ni kama roho yangu ikabaki hapo kwa city. Maana hiyo mahubiri ingine yote sikusikia nini aliwaambia. Na sikujua kama alihubiri kuhusu city ama nini. Lakini nilikwama hapo. A city. Yaani kuna mji ambao its foundation, its architecture and maker is God. Bwana asifiwe. Na maana sitaki kukimbia sana, nataka tuanze Waebrania 11 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tutasoma hizo tu mistari. Hebrews chapter 11. Tungesoma Kiswahili maana ni ibada ya Kiswahili. Imekwama.
Waibrania 11 mstari wa 8. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pake pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Mstari wa 9. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile, nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Mji wenye misingi, mstari wa 10. Alikuwa akiutazamia mji wenye misingi. Mji wenye misingi. Nataka upate hiyo kwanza. Alikuwa anautazamia mji wenye misingi ambao kuumba, the designer and the builder of that city is God. Bwana asifiwe. Aliyeufanya uwe huo mji ni Bwana, lakini ule mji ulikuwa na misingi. Hiyo ndio kitu Abrahamu alikuwa anatafuta, mji ambao uko na misingi na kile kimeumbwa juu ya hiyo misingi ni cha Bwana. In other words, the brains ama akili iliyotumika kujenga huo mji si akili ya mwanadamu, si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Hiyo ndio kitu Abrahamu alianza kutafuta. Bwana asifiwe. Now Matthew chapter 5 verse 14. Matthew chapter 5 verse 14. Biblia inasema sisi ni mji. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie wewe ni mji. Biblia inasema nini? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitiri. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, full stop. Another sentence complete. Mji. Maana Biblia imesha decide inaongelelea nani. Kwa hivyo the second part ya sentence already it is defined in the first part of the sentence. Bwana asifiwe. Sentence ya kwanza imesema ninyi ni nuru ya ulimwengu, full stop. Na namba 2 inasema maana wewe ni nuru. Sasa Biblia inakuita jina ambalo ni lako. Inakuongea na wewe sasa, inasema mji. Hii si mfano. Kwa miaka mingi nilikuwa nafikiria hii part inatupatia an example, a city on a hill. Lakini nilipokwama kwa mji, akili yangu ikafunguka nikarealize part B ya hii sentence haiongelelei example, inaongelelea Naomi. Mungu ananiita mji ukiwa juu ya mlima. Kwa hivyo sasa anakuongelesha, maana tayari wewe ni nuru. Anakuambia nao mji ukiwa juu ya mlima huwezi fichika. Kiswahili ya rahisi, wacha hii ya kusitiri. Mji ukiwa juu ya mlima huwezi ukafichika. This is not an example. Mungu hatuambii miji inakuanga juu ya milima. Si miji yote iko juu ya milima. Ingine iko chini ya milima. Kwa hivyo inamaanisha mji hapa si mji ninaofikiria, mji ni mimi. Kwa hivyo swali ni hili, Abraham alikuwa anatafuta nini? Bwana asifiwe. Abrahamu alikuwa anatafuta nini? Yet Mathayo ametuambia mji. Geukia mtu muite mji. Geukia mtu mwambie we mji. Hallelujah. You city. A city on a hill. Kizungu inasema hivi, that cannot be hidden. Napenda kizungu maana inasema a city that. Unajua unaweza assume ni example. Mji ukiwa ni kama tunapeana example, lakini kizungu inasema a city on a hill that cannot be hidden. Manake ni kwamba mji ni mimi na wewe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii naongelelea juu ya mji wa Bwana, naongelea juu yako, maana wewe ni mji wa Bwana. Bwana asifiwe. Wewe ni mji wa Bwana. Kwa hivyo ni nini Abrahamu alikuwa anatafuta? Genesis. Tuanze mahali alianza na Bwana. Genesis chapter 11. Genesis chapter 11 verse 31. Abrahamu baba yake alikuwa anaitwa Tera. Walikuwa wamezaliwa wakiwa watatu. Yeye, ndugu yake Haran, na mwingine alikuwa anaitwa Nabor. Haran akakufa, ndiye baba ya Lotu, mwenye tunaitanga Lot, Lutu. Bwana asifiwe. Na kuna kitu nilipenda na maandiko. Mungu alianza kumfanya Abrahamu mji. Kwa hivyo wakati alikuwa akitafuta mji ulio na misingi, Abrahamu alikuwa anaendelea kufanyika mji. Seek the Lord when he can be found. Hallelujah. Maana he has the architect of the city. Geukia mwenzako mwambie, who is the architect of your city?
Who is the architect of
Who is the builder of your city?
who is the builder of your city?
Bwana asifiwe. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Chapter 12 verse 1 to 3. Chapter 12 verse 1 to 3. Na munisomee tafadhali.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Baba, ninakushukuru kwa neno lako, tupatie kuelewa mji wa Bwana. Amen. Now, baba yake Ibrahimu alijua assignment ya Mungu hata kabla Mungu akakusema na Abrahamu. Biblia inasema verse 31, aliwachukua Abrahamu na mkewe na Lutu, maana baba yake alikuwa amekufa, lakini hakubeba Nabor maana alikuwa na boma yake. Aliwachukua Abrahamu na mkewe awapeleke Kanaani. Aliwachukua awapeleke kwa nchi ya ahadi, ilhali Mungu hakuwa ameongea na yeye. Geukia mtu mwambie kuokoka by accident. Alimchukua kama hajaambiwa na mbingu, maana hakuna mahali tumeambiwa Mungu akatokea Tera akamwambia. Tera alipozika mwanake Haran, aliwachukua Abrahamu mkewe na mtoto wa mtoto wake, yani mjukuu wake, waanze safari ya kwenda nchi ya ahadi. Lakini hawangefika hiyo nchi, maana the assignment was not for Terah, it was for Abraham. Naye Mungu alikuwa anamwita ampeleke Kanaani ili amfanye mji wa Bwana. Bwana asifiwe. Ndio maana Tera akakufa. Alipofika Ur akachoka, akasema kwanza tukae hapa. Lakini ajenda ilikuwa ya kwenda Kanaani. Uliokoka uende mbinguni, lakini kabla ufike mbinguni lazima ufanyike mji wa Bwana. Kabla ufike mbinguni lazima kitu ifanyike. Ndio maana Mungu akaanza kazi na Abrahamu Ikabidi Tera aondoke ili mapenzi ya mbingu yaanze kutendeka. Na mapenzi ya mbingu ilipoanza kutendeka, wakati baba yake alikufa, Mungu akamtokea Abrahamu. Hakumwambia toka nikupeleke Kanaani. Alimwambia toka nikupeleke nchi ya ahadi nitakayokuonesha mwenyewe. Lakini hiyo nchi ninakupeleka, ukifika huko lazima ukuwe mji. Lazima ufanyike kuwa mji. Kwa hivyo ilibidi Mungu kwanza aeke misingi yake ndani ya Abrahamu. Najua baba yako alikwambia mwende Kanaani, na bado mko kwa safari ya kwenda Kanaani, tik. Lakini lazima kwanza uingize misingi yangu ili ufanyike mji. Maana mji usio na misingi ya Bwana haiwezi kuwa mji wa Bwana. Kataa kuwa mtu wa Mungu, anza kuwa mji wa Mungu. Maana katika mji hapo ndio rais hukaa. Katika mji hapo ndio vitu hufanyika. Hata maandamano inaanzanga Nairobi. Inatangaziangwa Nairobi. Ushaisikia Machakos wametangaza maandamano? Ati kuna countrywide strike from Machakos. It can never happen. Because decisions are made in the city. The kings sit in cities. Now for the King of Kings to harbor in your life, you have to become a city. So ilibidi Mungu aanze kufanya Abrahamu muji. Abrahamu alikuwa anatafuta muji. Kile hakuwa anajua ni kwamba alipokuwa akitafuta muji, alikuwa anazidi kufanyika muji wa Bwana. Geukia mwenzako muulize, unatafutanga nini wewe? Umeanza kutafuta muji. Na the first step ilikuwa toka. Mara ya kwanza ilikuwa baba yake. And it was easy to obey because of my father. But this level, it is you and God. Watu hufanyika miji wakianza kucommune na Mungu. Si wakianza kucommune na Mungu kupitia watu. When you start hearing God for yourself, wakati unaanza kusikia Mungu wewe mwenyewe, si kupitia mtu, kupitia yeye mwenyewe ndani yako. Unapata kuna vitu unafanya si kwa ajili ilisemekana inapaswa kufanywa, lakini ni kwa ajili Mungu aliniambia. Kwa nini unaosha kanisa? Si ati kumekosekana mtu wa kuosha, lakini Mungu ameweka mzigo ndani yangu. Mara ya kwanza Abrahamu aliambiwa na Tera twende, akaanza safari, lakini ikafika mahali pa kufanyika muji, ikabidi Tera aondoke ili mwenye muji amfanye muji. It is the president who confers the right of a city to a city. Kwa hivyo lazima mwenye muji akupatie nguvu ya kuwa mwenye muji. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema alipofika hapo Mungu akamwambia, nataka utoke nikupeleke. Saa hii si baba yake. Hii ni kiwango ingine, ni kiwango ingine ya kutembea na Mungu. Whereby auombi maana maombi imeitwa. Auishi utakatifu maana utakatifu umeitanwa. Unaanza kufanyika muji wakati Mungu anasema na unafanya, hata kama hakuna mwingine anafanya. Aliambiwa toka uende akiwa 75 years. Hakuuliza Mungu, where were you in the last 40 years? Hallelujah. Hakumuuliza maswali. Biblia inasema akaanza safari. Geukia mwenzako mwambie akaanza safari. Na alipoanza safari, Bwana akamtokea mara tena. Akamwambia nitakubariki na uzao mkubwa. Nitakubariki. Verse 7, verse 7. Mungu akamwambia I will bless you. If it's to bless, I will bless you. Hallelujah. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Mungu alimwambia anze safari na akaanza. Alipoanza ndio Bwana akamwambia, mji huu, mji huu, mji huu nitawapatia wazao wako, lakini kabla ifikie kizazi chako lazima wewe ufanyike. Ndio maana Abrahamu alifanyika baba wa imani, muji wa imani. That's why every time we talk about faith, we can never miss the word Abraham. Why? Maana alifanyika muji wa Mungu wa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ili muji ufanyike lazima watu waingie katika misingi. Bwana asifiwe. Maana kabla haujaanza kuchora, ukifanya mchoro wa kitu lazima one, ukuwe na ujue msingi itakaa aje, ujue mjengo itakaa aje, na ujue itajengwa na nani na vipi. Bwana asifiwe. Na shida ni misingi ambayo tulio nayo. Geukia mwenzangu mwambie shida ni misingi. Maana saa zingine misingi isipokuwa imara kunakuwa na shida. Haiwezi beba jengo juu. Either hiyo jengo itaharibika, itaanguka ama itawahi songa. Ama itakuja na wale watu wanakuanga wanema ama ni public works wakuje wachore ile kitu ya red hivi alafu waandike MOW. Kumaanisha hii ipasi kuendelea zaidi ya hapo.
It's condemned.
Wanaitwa?
Nasemekana the building is condemned.
Yeah, the building is condemned. Lakini Wakenya ni wanoma, zinakuwa condemned na wanaishi ndani hadi zinawaangukia. Geukia mwenzako mwambie moja ikikondemiwa usiishi ndani. Bwana asifiwe. So I want to talk about now, already we know we are the city of God. So that means this city must have foundations. Abrahamu, Biblia inasema he was looking for a city with foundations. With foundations. Because he had already tested the foundation of God, which was faith. So that in that city there can be buildings. Bwana asifiwe. Maana misingi ni ya Mungu. So swali ni msingi wako uko wapi? Na swali la pili, unajenga nini juu ya huo msingi? Bwana asifiwe. Msingi wako uko wapi? Na juu ya huo msingi unajenga nini? Because Abraham was looking for a city with foundation, whose architect and builder is God. Bwana asifiwe. Now, 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. Biblia inasema
Bas.
verse 9 to 11. You can read.
Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Verse 9, rudi verse 9, rudi verse 9. Biblia
Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
hapo ukisoma hapo juu kulikuwa na a lot of debate. Watu wakijibizana wanafuata ni nani? Ni nani wanafuata? Nafuata Paulo, nafuata Apollo, nafuata nani? There was a lot of debate which is not important in this context. Biblia inaanza na kusema sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Meaning Mungu haezi operate unless we operate.
Just as the president cannot operate without the government. Bwana asifiwe.
Amen.
Haezi enda kwa kila ministry akifanya kazi. Lazima awe na watu wa kutenda kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo Biblia inasema sisi tuwafanyikazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi tunafanya kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So that means Mungu ndiye supervisor wa kuangalia kama kazi inaendelea kama vile alivyokusudia. Na maandiko inaendelea kusema kama sisi ni wafanyikazi, basi ina upgrade. Wewe ni shamba la Bwana.
Amen.
Kiita mundu mwenu isai mwaninga hii. Wewe ni shamba la Bwana, meaning atalima na apande.
Amen.
Atalima apande, atalima atoe magugu, atalima aeke mbolea, maana wewe ni shamba la Bwana. Ndio maana akiamua kuvuna anakujanga. Anasema viti 100 nataka kanisani. Geukia mtu mwambie we ni shamba na tunavunwa viti hivi karibuni. Maana sisi ni shamba la Bwana. Kwa hivyo ukikataa kuwa shamba la Bwana inamaanisha kuna shida na misingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anaendelea kusema jengo la Bwana. Kwa hivyo lazima uruhusu Mungu akujenge mwenyewe. Ajenge uvumilivu. Uombe miaka 10 ajibu mwaka wa 20. Maana anajenga kitu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni shamba la Bwana, sisi ni jengo la Bwana. Verse 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, sasa ni Paulo anaongea. Mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima niliuweka msingi. Niliuweka msingi. Na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini anasema unapojenga juu ya msingi wa Bwana, angalia jinsi unavyojenga juu ya huo msingi. Haleluya. Tukwame hapo, turudi juu kidogo. Fungua Isaiah 33 verse 6. Isaiah 33 verse 6. Maana Biblia inasema Mungu ndiye msingi wetu. The Lord is our foundation. Kwa hivyo swali ni, who is your foundation as a Christian? What are you founded on? How deep is your foundation? Na nikapata kumbe hapa ndio tunaachanianga wa Kristo. The deeper the foundation is determines the levels you go. Hallelujah. How deep your foundation is determines the things you can access in life. Bwana asifiwe. Na Kristo nithie tulete imana. Andu manthe ni meyisi. Dada mmoja alikosewa na ndugu na nikaenda kumuongelesha. Akaniambia, wacha nikwambie, huyu ndugu anijui, kwa hiyo boma yao hata kama amekataa kunioa kuna misingi yangu. Nikajiuliza, umekataliwa na kuna misingi yako, ni kunoma. Kaambia Bwana, saidia huyu ndugu, maana misingi ambaye anaanza kujengea juu iko na mwingine. Haleluya. Ndio maana wamama mlio hapa na wadada, tukiolewa kwa boma zingine, anza na misingi. Unashangaa kwa nini hiyo boma haikubali, kumbe kuna mtu aliyekanga misingi before ufike. Unajengea juu ya misingi ya boma ya wenyewe, kitakuramba. Geukia mtu muulize, misingi yako iko wapi? Kwa hivyo Biblia inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa, kumcha Bwana na hazina yake ya akiba. Kizungu inasema, I want the first part inasema foundation.
Wacha nikusomee.
Soma.
Wisdom and knowledge will be the stability of your times and the strength of salvation. The fear of the Lord is his treasure.
NIV.
Na hivi, he will be the sure foundation for your times, a rich store of salvation and wisdom and knowledge. The fear of the Lord is the key to this treasure.
The sure foundations in our times is God. Msingi ulio imara wa haki, wa haki, wa kweli. Ndio Biblia hapa inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Utakaa imara kama msingi uko sawa. Bwana asifiwe. Utakaa imara kama msingi uko sawa. Lakini kama Bwana ni msingi wetu, nao turudi mahali tulikuwa verse 10. Ilikuwa verse 9. Ilikuwa verse 9 or 10? 10. Biblia inauliza nani? Paulo anawaambia mchunge kile mnajenga juu ya msingi wa Bwana. Kama Mkristo tumeambiwa na Biblia sisi ni wajenzi pamoja na Bwana. Sisi na Mungu tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo kile unajenga juu ya mji wa Bwana ambaye ameuwekea msingi, you have to be mindful. How you walk, how you live, how you talk. Maana kila siku tunajengwa kufanyika mji wa Bwana. Lakini swali ni moja, unajenga nini juu ya mji wa Bwana? Ni nini unaekelea juu ya misingi ya Bwana? Maana tutasoma Biblia inasema hakuna msingi mwingine wala msingi uliowekwa ambao ni Yesu Kristo. Verse 11. Bwana asifiwe. Maana hakuna msingi mwingine, hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo Yesu. And I want to assume everybody is born again. Nani hajaokoka? Tunakupea Yesu saa hii. He is readily available. Kama hujawahi omba hiyo maombi ya toba, inua mkono. Tuombe tu saa hii. Hallelujah. Amen. Naona kila mtu ameokoka. Hiyo inamaanisha sisi wote tuko na msingi. Geukia mtu mwambie uko na msingi. Shida ni moja. Tayari msingi uliwekwa, unaanza kuweka misingi ingine hapa kando. Ile shida ingine, kama uweki misingi ingine kando, unaanza kujengea vitu zingine juu ya msingi wa Bwana. Ask your neighbor, unajengea nini juu ya msingi wa Bwana? Maana tayari msingi umewekwa. Kama umeokoka, msingi ni mmoja, unaitwa Yesu Kristo. Inamaanisha chochote unajenga kuanzia leo kinapaswa kuwa cha Yesu. Kwa nini? Maana wewe ni jengo la Bwana, wewe ni shamba ya Bwana, na wewe na Bwana muwajenzi. So unajengea nini katika msingi wa Bwana? Ni nini unaruhusu ijengeke ndani ya maisha yako? Kikiumana unaendanga wapi? Kulya mundu noenda au sio Yesu wa maundu. Noenda au kunikilwa. Bwana asifiwe. Ni nini unajenga katika msingi wa Bwana? Ni nini unajenga katika neno Bwana alilonena? Alisema nitakubariki. Ni nini unajenga? Alisema tembea katika utakatifu. Je, unajenga utakatifu? Maana Abraham was looking for a city with foundation, and there is only one foundation on earth. That foundation is Jesus. Why? Because it is the sure foundation. Bwana asifiwe. It is the sure foundation. What are you building on the city of God? Hallelujah. Ni nini unajenga katika mji wa Bwana? Maisha yako ni nini unaruhusu ijengeke, iumbike? Maana wewe ni jengo la wenyewe. God is on a mission to raise cities.
Ndani yetu ni cha vizazi. That means you must pass on the city status to the next generation. Lazima kizazi chako ukimaliza mwendo wako, kile unachokipokeza kiwe cha Bwana. You have to become the terror of your generation. Terah, though he had no encounter with God, he understood there is a Canaan mission somewhere. Hallelujah. So the question is simple. Abrahamu, unajenga nini katika muji wa Bwana? Maana msingi ni moja na msingi unaitwa Yesu Kristo. Hakuna msingi ingine kama si Yesu. Kwa hivyo inamaanisha kama msingi ni Yesu, acha kuchimba misingi ingine. Bwana asifiwe. Wacha kuchimba misingi ingine. Unachimba, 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 unachimba. Yet msingi ni mmoja unaitwa Yesu Kristo. Geukia mtu mwambie msingi ni Yesu peke yake. Kwa hivyo tunajengea juu ya huyo msingi ambao unaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Now Psalms 11 verse 3. Psalms 11 verse 3. Maana nimesema wacha kujengea misingi ingine. Wacha kujengea misingi ingine. Ushaiona mtu amepima nyumba akasema nataka kujenga nyumba inatoshana hivi. Alafu along the way anasema pesa imekuwa kidogo, anakuja anachimba kamsingi kengine kadogo. Bwana asifiwe. Anasema hii inakaa ni kubwa sana, wacha tujenge kengine kadogo, wacha tuchimbe kengine kadogo, tuone vile mambo itaenda. Na shida imeingia hapo. Wakristo wengi tumeshindwa kudeal na hii msingi ya Bwana, tukaanza kuchimba twingine. Geukia mtu mwambie misingi ilimalizanwa nayo na Yesu. Alimaliza kazi ya msingi, maana hakuna kitu kingekuwa cha dhamani kushinda yeye kuwa mwana kondoo. Kwa hivyo katika hii journey ya ku become the city of God, it is only one foundation we have, Jesus Christ. So that means we are building from that foundation together with God. Kwa hivyo ukianza kuchimba misingi ingine, unatoka kwa msingi ulio imara. Ndio maana Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana kizungu inaiput vizuri, when the foundations are shaken, what will the righteous do? Isaya tumesoma kuna msingi mmoja ulio imara ambayo haijalishi ni nini kinatingisika, bora umejengwa juu ya huo msingi, vitu vyote vinaweza tingika, lakini huo msingi huwezi tingika. Hiyo inamaanisha kama kuna msingi imara, kuna tumisingi tusiko imara. Ndio maana Biblia inauliza wakati misingi itatingizwa, maana inatingizwa, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe. Geukia mtu muulize, misingi ikianza kusonga utafanya nini? Now Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 26 to 28. Hebrews chapter 12 verse 26 to 28. Inaongelelea juu ya misingi ambayo inatingizwa. I tell you for sure, brethren, misingi lazima itatingizwa.
Umbwa vitu visivyoweza kutetemeshwa zikae. Na wacha ni simplify hii kizungu, hii Kiswahili. Biblia inamaanisha akisema anatetemesha mara ingine ni kwa maana kuna vitu ambazo zimetengenezwa na wanadamu ziko juu ya msingi wa Mungu. Kwa hivyo anasema nitatetemesha misingi tena ili zile si za kiungu ziweze kuanguka zitoke, ili kile cha kiungu kibaki kimesimama. Ndio maana vitu zingine ukipitia kwa maisha ni Mungu anatetemesha misingi ili kile kilicho kisi chake kianguke kitoke, ubaki na kile cha Mungu. Shida ni moja, zikianza kuanguka unashika. Bwana asifiwe. Vitu zingine, urafiki mwingine ukianza kuenda unashikilia tu, unakosa kutambua ya kwamba misingi ya urafiki imetingishwa ili ile isiyo ya kiungu ipaswe kutoka. Kuna vikundi tu Mungu ataleta ruma akufukuze kwazo. Si ati vikundi zenyewe ni mbaya, lakini kile ulichobeba hakiwezi toshea pale. Maana ule mji Bwana anakufanya umeshuka level isiyo yako.
Sana. Si kuambiwa kuja kwa nyumba unaanza tu kujipeleka, kumbe ni trap. Bwana asifiwe. Unaweza jipeleka kwa mtego, uanze kusema ni pepo, kumbe wewe ndio ulikubaliana na pepo. So mi nikaenda nikamwambia, brother, tunakutania kwa barabara, kama ukuji uniambie niingie gari nirudi KU. So he said okay, wacha nikam. So he came, akuwa amebeba laptop. Nikamwambia haya, nipatie laptop, asante. Akauliza kwani leo ni hug? Maana I think I'd hugged him 2 or 3 times, lakini every time I hug him nilikuwa nasikia roho Bwana ananiambia hii hug kidogo, wacha hii generation muna hug pana, mnasugua vifua, acha kulalia lalia vifua za wenyewe, zingine zimebeba vitu nzito. Wasichana wewe ukomea itho isiene inge sikuete kolokolota tona nawo siananga misingi. Nikamwambia hapana, kumbe ni misingi inatingizwa na sielewi. Nikamwambia no, today I'm not hugging you. Akaniambia na wewe unakuanga over spiritual. Nikamwambia don't worry, na nikabeba laptop, nikafika kwa nyumba, nikaketi chini nifanye assignment. Nilipofungua laptop, era yetu kulikuwa vitu zilikuwa zinaitwa Everfind. Sijui laptop za siku hizi kama ziko na Everfind. There is an icon inaitangwa Everfind. I never clicked on that icon. I opened the laptop and Everfind opened itself. Everfind ni kama search button ya siku hizi ya hiyo era, hizo laptop mzee. So ikafungua Everfind. So when it opened Everfind, nikaona picha. Me, I love photos. Ukinipatia simu yako, the first thing I'll do is to check on your photos. Hallelujah. Kwa hivyo kama unanipea simu, block photos kama hutaki nione. So mi nikaona picha nikasema wow. And then the first two photos zilikuwa za zenye zilipop out, zilikuwa za an event we had gone. I don't know if the Holy Spirit filtered that to attract my attention or what. Ilipo pop up nikaona hizo picha mbili nikasema wow, kumbe alikuwa kwa hii event. Kumbe alichukua picha za hizi event. So I wanted to see where I am. Maana mi napenda picha. So nilikuwa nataka kujiona nilipigwa aje. The first two photos were born again, zilikuwa za event. From photo number 3, I saw pornography real time. Nikauliza ndugu wanaoimba na microphone. Hallelujah. Biblia amemeza. Keyboard ako sawa. Anointing nasikianga ni kama iko. Anafanya nini na picha akiwa uchi na mwanamke mwingine? Wamepigwa picha bathroom naked. When I say naked, vile uliumbwa na Mungu, vile Biblia inasemanga ulikuja na utarudi hivyo. Nikaona picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakasirika, karibu nigonganishe laptop ya wenyewe. Nikasikia sauti tulivu inasema, you wanted the truth. Nikasema Bwana ni asante kwa ukweli. Nikafunga Everfind ya wenyewe, nikafanya assignment yangu, nikamaliza na nikarudisha laptop ya wenyewe. Kile kiko tulimaliziana kwa simu, nilimwambia from today henceforth we are no longer together. Akaniambia, ah, kwenda huko mnajifanyanga sana mumeokoka. Nikamwambia ndugu, ile picha niliona hapo ndani, huo msichana anakupenda kunishinda. Mimi sijafika hiyo level amefika. Kwa tafadhali songa na huyo. Bwana asifiwe. Only a few months later to learn it was a collusion amongst brothers in the team. Sitaki kumention the name of the team. To see ni nani anaweza nikatia mimi nikiwa na another lady, tukaingia box. So yeye ndiye alikuwa amesema mimi niachieni Naomi. Na akakuwa anani-invite mission. Kila kesha ameinvitiwa kuminister, anani-invite. Mimi ni nani? Brother ameni-invite. Kumbe brother ananiwinda. Foundations were shaken. What saved me was the fact that I was built on a sure foundation. There are times God will need to shake so that what is not true can follow. After that one, I stayed put until I found the one. Hallelujah. Na leo mimi ni mama wa watatu. God confirmed his word, I give my sons to my daughter. So kikiumana naendanga naambia Mungu, your son has started again. Ama naambia Mungu, your daughter is in crisis now. I don't know if it is the daughter or is the son, do something. Bwana asifiwe. Because there are things that have to shake.
Ili vile zisizo za kweli zianguke. Kwa hivyo vitu zingine unapitia, mpendwa, wacha pitia ukiwa ndani ya msingi imara, maana kabla hiyo misingi imalize kutetemeshwa, kuna vitu ambazo zitakuwa zimetoka. And I pray today that the Lord will shake your foundation so hard that everything that is fake will fall off. I pray Mungu ainvade kwa marafiki zako, awatetemeshe ili wale wasio wasawa watoke. Bwana asifiwe. Yaani Mungu awatetemeshe. Geukia mtu mwambie Mungu atetemeshe misingi. Verse 28. Hallelujah. Verse 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme ambao tunapokea ama mji ambao tumeitwa kuwa ndani yake, huo mji Biblia inasema hauwezi tetemeshwa.
Amen.
Kwa hivyo vitu zikianza kutetemeka kwa maisha yako, achana nazo ziende, maana ni Bwana anatetemesha. Maana kile si cha kutetemesha hakitatetemeka. Ndio Biblia inasema na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, yaani pamoja na kunyenyekea na kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Allow God to shake your foundation ili ufike level ya kumcha Mungu. Wakati haulizi watu watasema nini, unauliza Mungu atasema nini. Haleluya. Wakati ulizi watasema nini, unauliza Mungu atasema nini, maana vitu zimetetemeka zikatoka kwa maisha yako. Shida ni moja, zikianza kutetemeka unakimbilia. Wacha niwaambie, kazi zingine lazima zitetemeshwe, na zikianza kutetemeka achana nazo ziende, maana ukiendelea kuzishikilia utaendelea kuingia kwa shida. For some time the Spirit of God was quickening me on a serious matter. Maana tuko live on air, sitasema ni nini, nitatumia parables. Bwana asifiwe. Mwambie jiweke kwa ile situation yako. Yaani alikuwa anani quicken on something. Na kuna mahali nilikuwa nikifika kila siku nasikia Roho anasema kuna shida, lakini ukiangalia hakuna shida, lakini ndani nasikia kuna vitu ambazo si za sawa, na vitu zikaanza kutetemeka. Nikajaribu kushikilia, kushikilia mimi ni mzuri kwa kushikilia, naweza shikilia. Nikajaribu kushikilia, nikajaribu kushikilia, hadi ikabidi Mungu atetemeshe hadi ziende. Bwana asifiwe. Zilipoenda ndio kuangalia nyuma, nina realize Mungu alikuwa anafanya kitu. Shida ni vile wakati kama umejengwa ndani ya msingi wa Bwana, jua wakati wa kutetemeshwa vitu zitatetemeka. Maana kuna swali Paulo alisema, jihadharini kile mnajenga ndani ya msingi wa Bwana. Maana tunapoendelea kwa maisha ya wokovu, tunajenga vitu mingi katika msingi wa Bwana. Tunajenga Yesu atetheesya wikite hata witetheete. Tunajenga, tunaweza enda kwa waombezi. Haleluya. Sijui kwa nini nimekwama kwa wanarika. Tunajenga, lazima udate several men ndio ujue the right one. Continue kissing the frogs, they will kiss you at last. Hamjapata hiyo joke? Unajua wanasemanga they kiss so many frogs. Turn to a young person, mwambie stop kissing frogs. Esther ameshika hiyo. Haleluya. Ephesians chapter 2, nataka kumaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Misingi ikitetemeshwa, misingi ya afya yako Oteo wiwa mwangai. Miaka 99. 99 years. You have to be joking, my God. Nitatoa wapi nguvu hata ya kuzalisha? Hata wacha mimi niko afadhali. Sara atatoa nguvu yapi ya kupush mtoto? And it was serious, maana hiyo miaka hakukuwa na CS. By the way, Sara alitoa wapi nguvu ya kupush? Ndio maana nasema tumejengwa katika misingi ambayo inawezesha mambo yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie mambo yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. 2 Timothy 2:19, Biblia inasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Umesimama. Huo msingi ulio imara umesimama, haujaketi. Bwana asifiwe. Wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Huu ndio msingi uliosimama na uko na muhuri, rubber stamp, ya kwamba Bwana awajua walio wake. Swali ni moja tu. Wakati tunaongelea juu ya misingi ya kufanyika jiji la Bwana, unajulikana na Mungu? Abraham was known by God. He was known by God. Ndio maana Mungu anapita anasema, ninapaswa kufanya chochote kwa Lutu kabla sijaambia Abrahamu. Si vizuri, anapitia anamwambia. Maana Bwana anajua walio wake. Saa hiyo Abrahamu akikutana na Mungu, ana mtoto, lakini bado amebeba ahadi, nitapata. He was not a perfect man. Bwana asifiwe. But he was a man who allowed himself to be grounded in God. Alikubali asimame imara katika Bwana. Bwana asifiwe. Ndio maana anaenda mahali anafika, mambo inakaa ni ngumu. Anasikia ndugu zake, yani go and study the life of Abraham kutoka chapter 11 hadi 25. Kuna wakati Abrahamu alisikia familia ya Nabor wameatakiwa tu. Na kusema hii Sauli siome bange. Nye naumie kuu. Biblia inasema alitafuta jeshi wakaenda kuwasaidia kupigana. Haleluya. Kujengwa katika msingi wa Bwana. Biblia inasema msingi ulio imara ambao Bwana ameweka muhuri. Muhuri unaosema aje? Bwana awajua walio wake. Unajulikana na Bwana. Na anasema kila aliitiaye. Si unapenda kuliitia jina la Bwana? Si mimi napenda kuliitia jina la Bwana. Biblia inasema muhuri unasema hivi, kila aliitiaye jina la Bwana uovu aachane nao. Uovu. Ngoo ina, unajua watu ambao tumeokoka uovu hatuoneshanangi kwa urahisi. Lakini unajuanga you are an evil person. Wakati ule mtu hapo karibu mwenye amekukosea sana anashikwa na jambo na unacheka. Ama unaanza kutoa statements like kama hizi. What goes around comes around. Ama unaanza kusema mtu atavuna kile alifanya nini? Alipanda. Lakini wakati inatendekea wale watu unapenda, unaanza kusema aje? Bwana atawakumbuka. We rebuke every spirit in Jesus name. Huo ni uovu wapendwa. Misingi iliyo imara iko na muhuri. Public works wanaekanga misingi muhuri. Bwana asifiwe. Wanakuja wanaangalia building ikianza kujengwa, especially when they are doing government projects. Kama msingi imewekwa kama vile inapaswa, ikipatikana imewekwa vile inapaswa, inawekewa tiki iendelee. Hata personal, si ndio? Yes, they come. Ndio maana wale walianza kuangusha huko, si ulisikia story ilisemekana kuna mtu aliapprove vitu vibaya. Maana kuna muhuri. Wapendwa, tusingoje tuanze kuanguka kama buildings za Nairobi venye zinaangukanga saa zingine zikichezwa nazo, kwa sababu muhuri uko. Na hii muhuri inaekangwa wakati vitu zilizotikiswa zimeenda. Unafika level ambayo hata Mungu Kufanya kitu anakunongonezea. I'm about to do this. Just prepare. Bwana asifiwe. Ndio maana ikitokea unakuja unapata, na ni kama Mungu alininongozea hii. Haleluya. Ni kama maana Mungu ameweka nini? Muhuri. Lakini lazima tuache uovu. Useleke ngoo sitondali kumbe wa mwei. Bwana asifiwe. Tuko kanisani na hatupendani. Tuko kanisani na upendi watu wa kwenyu. Maisukwa kunza muo mume umasumi. God took me and I made a change. I'm among the stepdaughters who are best friends with their stepmothers. Baadaye ataleta Sishia hapa. My mama anaitwa Sishia, she's a stepmother. God taught me to love that woman. She came into our lives. Sisi ni watu wazima sisi wote. Maana tumemaliza form 4, wengine wamekuwa elders. Alafu Mungu yeye mwenyewe anajua kujitetea. Mimi nikitaka mtu wa kunitetea wakati vita imenishinda naitanga Mungu. Maana atanimalizia haraka. Na namwambianga mimi nikiwa short wire, yeye ni shortest. Bwana asifiwe. So we were all like this. Kila mmoja. So when I'm getting married, we were not in good terms. Then I had aunties I could think walipeana. But God put in my heart that woman peana yote. Na amekuja kwa maisha yangu less than 2 years. Yaani nikutie privilege ya kusimama na somebody but you can't tell them how. Hallelujah. And that set me off balance with some of my aunties. You could hear statements huku kando. Because giving her status za mama yangu was not an easy thing. Then we started a journey with her, which was not easy. Unaamka asubuhi unaambiwa alisema hivi. Unapinduka asubuhi unasikia wamefanyana hivi na Mutheu. Unaamka kesho kutwa unaona kile anakufanyia. Wacha sasa za kusikia unaona vitu zingine. But God taught me to love that woman. And I conquered when I went home one day and I said, from today, this woman is Regina. And the Regina we see today is this woman. She may not fit in the shoes, but she wears the shoe. It may be big for her, lakini kiatu ni yake. So kama ungenisengenya na Regina, usinisengenye na Sishia. And that's how I won my battle. Hadi wa leo sijawahi pigiwa simu tena. Na nundu akamba na akamba, mambisia kwa sia tukwate iye chao miti. Nikawaambia miti ino niyo ya ilitokwati wa kila musi. Maana boma mingi zimeharibika, maana tumekataa kujengeka. Bwana asifiwe. Hiyo ni one area that God has helped me. I'm a best friend to my stepmom and my mother-in-law, tunaitananga Mwitua. Why? God has to teach you some things and you allow. Because shakings will come. It's not that hakunanga mambo ya inaweza fanya ni mdenounce, ziko mingi. Lakini wakati zinakuja, there is something firm that has been already planted in me that can never move. Full stop. Aliyenizalia Dalmas, hata akiwa mchawi hawezi kuwa mchawi. Hello? Hata akiwa mchawi hawezi kuwa mchawi kwangu. Hata kama yeye ndio ananipiga vita ile kubwa kabisa, siwezi simama nipigane na yeye. Geukia mtu mwambie, aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Final verse na tuombe. Isaiah 28. The foundation I'm talking about has already been tested. Msingi tunaoongelelea leo hii tayari umejaribiwa. Si ati hujajaribiwa, umejaribiwa. Bwana asifiwe.
Biblia inasema umejaribiwa na ukapatikana kuwa imara. Isaiah 28:16. Umejaribiwa ukapatikana kuwa msingi uliye imara. Haleluya. Biblia inasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi. And this is what God is doing today. Anaweka jiwe katika Sayuni, maana Sayuni ya Bwana ni wewe na mimi. What the Bible calls the city of God is Zion. Bwana asifiwe. Na mimi na wewe ndiye Sayuni ya Bwana. Anasema naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie atafanya haraka. Biblia hapa inamaanisha, there is a translation that inasema yeye aaminie they will not shake. Mambo yatakuja, lakini maana jiwe imara limewekwa ndani yako na umeamini hili jiwe, haijalishi ni nini kitakuja kwa maisha yako, hautaweza kusonga, utakaa pale. Kwa nini? Maana umekuwa jiwe la, Bwana amekuwa jiwe la pembeni ndani yako. Na leo hii I came only to tell you this. God is on one mission, to make you a city as he did to Abraham. Maana sisi ni uzao wa Ibrahimu katika imani. Kwa hivyo kile Ibrahimu alifanyika, Bwana ako tayari kutufanya hicho. Lakini lazima tumruhusu aweke jiwe la pembeni lililo imara, ambaye ni yeye tu peke yake. We have to allow God to put that foundation on us. Upate hatuwezi songa. Si kwa ajili hakuna mambo ya kutingisa, lakini tumeamua kujengeka ndani ya hilo jiwe. Tumeamua kujenga maisha yetu ndani ya hilo jiwe. Tumekubali Bwana atufanye shamba lake. Tumekubali Bwana atufanye mjengo wake. Tumekubali kushikana na Bwana tujenge mji ambao anafanya. He has to partner with you for you to become what he called you to be. But swali leo ni moja, unajenga nini katika msingi wa Bwana? Bwana asifiwe. Umejenga nini? Je, umemkubali aweke jiwe? Leo anasema anaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi. Yaani jiwe moja liwe msingi ambayo hiyo msingi iwezi tolewa na chochote. I desire msimame uambie Bwana nisaidie. Maana inaweza kuwa umejenga vitu zako. Wengine mnaweza kuwa mumejenga tu misingi twenyu. Uliacha ule wa Bwana ukaona unakaa sana, ukaamua kujenga wako. Bwana asifiwe. Uliona Bwana anachelewa sana, wacha nijaribu kwingine. Na bado uko kanisani, ukaona Bwana haezi kupigania. Wamuona kwa no yeye ne yikitie ndimu tumani. Today the Lord wants to restore his foundation. Today he wants to restore his foundation. And today, because he's restoring his foundation, may you help God to restore his foundation in you. Bwana asifiwe. Tusimame sisi wote tumwambie Bwana nisaidie. Uambie Bwana akusaidie. Unajua kama kuna misingi ingine umeweka, wewe ndio unajua. Kama kuna vitu twingine umeanza kujenga juu ya msingi wa Bwana, wewe ndio unajua. Inaweza kuwa umejenga waombezi ndani ya msingi wa Bwana, ama umejenga mambo mengine, uovu, uchawi, uoga, umejenga chuki ndani ya msingi wa Bwana. Leo hii anasema ako tayari kuwa msingi peke yake. Ilali tu tumruhusu. Tumruhusu na tumwambie Bwana tusaidie kujenga kile cha sawa. Enda mbele za Bwana mwambie nisaidie Bwana, nijenge kile cha sawa ndani yangu, nijenge kile cha sawa katika msingi huu unaitwa Yesu Kristo. Sisi wote tulisema tumeokoka, lakini kama umeokoka msingi ni mmoja. Msingi ni umwenevya we mutangie, na msingi usiwita wa Yesu. Msingi ni mmoja, unaitwa Yesu. Mwambie Bwana nisaidie asubuhi ya leo. Sijui ni misingi gani ingine unaweza kuwa umejenga, sijui ni misingi gani ingine unaweza kuwa umechimba, lakini Bwana ndiye msingi imara. Kama kuna vitu zingine unajua kushinda Yesu, uto ni tu msingi twingine umeweka. Mwambie Bwana, linda tu misingi tutungi tuombe, linda tu misingi tutungi tuombe, na natia ni wanakuiweka. Wengine tunaweza kuwa sisi ni wazuri, hatujajipa misingi ingine, lakini vitu tunazojenga juu ya msingi wa Bwana hazifai. Tunajenga chuki, tunajenga kuonea, tunajenga Bwana kukasirika, tunajenga uovu ndani ya misingi ya Bwana. Maisha yetu saa ingine haiambatani na neno. Kuna vitu tumeshikilia wakati misingi inatingishwa, kuna tu vitu tumeshikilia, tumeachilia, tumekataa kuachilia, maana tunauliza itakuwa aje. Bwana anasema anajenga msingi ulio imara, msingi ulio imara, na anaweka jiwe la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Inaweza kuwa ulikwazwa na watu, chuki ikaumbika ndani yako. Mwambie Bwana nisaidie, maana uovu huwezi jengeka katika msingi wa Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Inaweza kuwa mambo yamekushinda na ukaamua kutazamia wanadamu, ukaanza kuangalia kekatinga nyendi sinethe waba. Mwambie Bwana nisaidie. I'm restoring your foundation. I'm restoring my life back to your foundation. Maana hapo ndipo tunajengeka. Hakuna mahali pengine tunajengeka wapendwa. Hakuna mahali pengine tunajengeka. Tunajengeka katika msingi wa Bwana ambao ni imara. Anasema naweka jina langu katika Sayuni. Yaani anaweka jiwe lake katika maisha yako. Anaweka jiwe yake katika maisha yako. Maana wewe ni Sayuni ya Bwana. You are the Zion of God. Analiweka jiwe lake katika Sayuni liwe msingi. Maana huyu Yesu amejaribiwa. Walipomtesa, badala ya kupigana nao alisema Bwana wasamehe, Bwana wasamehe, maana hawajui wafanyavyo. Tumekwazwa sana kanisani, tumwambie Bwana tusamehe na wasamehe, maana hawajui wafanyavyo. Maana kuna jiwe moja ambalo limejaribiwa linaitwa Yesu. Mwambie Bwana nisaidie, nijenge kile cha sawa, nijenge kile cha sawa, nijenge kile cha sawa. Nikikaswa katika boma, nikikwazwa katika boma, Bwana nisaidie that I will not have a bitterness, that I will not have a bitterness. Maana katika jiwe la Bwana, muhuri unasema alitiaye jina la Bwana aache uovu. Mwambie Bwana nisaidie. Anataka kutufanya mji, lakini lazima tuwe katika misingi yake. Anasema anaweka jiwe, jiwe ivia yake kotoni, ivia ila itate. He has been tried and tested. He has passed the test of time. Rabazeketelebasiane likayamanderebasia lepesitalabazane. Itabidi wa Ibrahimu, itabidi wa Ibrahimu Unauliza, nimefikisha wapi jengo la Bwana? Shalalalabazeketeleba likayamanderebosia lepesitalabazanderebo. Bwana, tujenge, tujenge juu ya msingi wako, juu ya msingi wako. Jenga wamama juu ya msingi wako, jenga wazee juu ya msingi wako, jenga watoto juu ya msingi wako. Tusaidie Roho Mungu, maana sisi tu wajenzi pamoja na wewe. Usiruhusu tujenge kisicho cha sawa, tusijenge kisicho cha sawa. A city with foundation, a city with foundation, a city where Jesus Christ is the foundation and where the architecture is God, where the builder is God, where you partner with God to build, you partner with God to build your life. Wakiuliza maisha yako ni ushuhuda wa Bwana, maana kuanzia uliko na mahali Bwana alikutoa ni Bwana anaonekana, ni Bwana anaonekana. Unajenga nini katika mji wa Bwana? Unajenga nini katika mji wa Bwana? Je, watu wakikutazama wanaona jengo la Bwana ama maona ibia ya mwai ilile tu olo ibia ya Satani, meona ibia ya beba ilile tu ibia ya mwiulo endo meona chama usisye mwendwa. What are men seeing in your life? Umejenga nini? Je, umejenga Mungu peke yake? Kana tuikilia tuecha metho tukone via yene yotangiyo, lakini ila yatiye bena thina tuyelewa ni yotangiyo kana ni ya chau nondo nulete kwaka pamwe na Mwai. Ambia Bwana, leo hii natamani nijenge na wewe, natamani nijenge na wewe Bwana. Wakitazama maisha yangu iwe ni mjengo wa Bwana. Maana Abrahamu alitazamia kile hakujua ni kwamba alipokuwa tazamia alikuwa anaendelea kufanyika jengo la Bwana. Ndio maana hata kama Ishmaeli alikuja, Bwana alisema ahadi yangu haiwezi bebwa na Ishmaeli. Mwende kango tabie kila changa ikisokuwa ni Ishmaeli. Ishmaeli hawezi beba kile cha Mungu. Ishmaeli hawezi beba. Ishmaeli hawezi beba. Maana ahadi ni ya yako, ni ya Isaka. Ahadi ni ya Isaka. Ahadi ya Isaka. Leave the concubines alone. Achana na wajakazi. Abrahamu, achana na wajakazi. Abrahamu, achana na wajakazi. Umeendea wajakazi ya kutosha. Wanaweza kuwa walizaa Ishmaeli, lakini Ishmaeli hawezi beba mji wa Bwana. Ishmaeli hawezi beba mji wa Bwana. Ishmaeli hawezi, ni Isaka tu. Lazima uzao uwe wa Sarai. Lazima uzao uwe wa Sarai. Karabashikatayaba lebeshintalabazanderebo makalibashetelelebasia ripo Isaka. Toka kwa mjakazi Ibrahimu. Toka kwa mjakazi Ibrahimu. Mjakazi hawezi beba Isaka. Maana ahadi ni ya Sarai. Anaweza kuwa ni kama tasa, anaweza kaa ni kama tasa, lakini ahadi imebebwa na Sara. Ahadi imebebwa na Sarai. Mwenye kubeba ahadi ni Sarai. Shadada zikatayaba. Mwenye kubeba ahadi ni Sarai. Mwenye kubeba ahadi ni Sarai. Toka kwa mjakazi. Anaweza kuwa mchanga, anaweza kuonekana ako na ability ya kuzaa haraka, lakini toka kwa mjakazi Abrahamu, bado kile Isaka amebeba, muji uko pale. May the Lord give you a revelation of that word. May the Lord identify every mjakazi in your life. Na Bwana akamuondoe mapema kabla hajazaa. Bwana akuondolee mapema kabla Ismaili hajakuwa kikwazo. Bwana akuondolee mapema. Bwana akuondolee mapema kabla Ismaili hajakuja. Lakini kama Ismaili amefika, mpendwa, nataka nikurudishe kwa Sara. Maana mbeba neema ni Sara. Mji umebebwa na Sara, rudi kwa misingi. Mji umebebwa na Sara, rudi kwa misingi. Father, we thank you for your word. I speak healing to every relationship of mother and daughter-in-law. I speak healing in Jesus' name. Ribashikatayalabazanderibo. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Daughters become daughters. Your mother-in-law is not your co-wife. Daughters become daughters. Mabinti kuweni mabinti. Wacha kuwa mke mwenza. No ithe mwokie na nzia. No ithe atonele ile musiosu na nzia taku. Lakini muyao kebinda imwe. Leo Mose aite ungi. Abrahamu, rudi kwa Sara. Healing in the name of Jesus. Father, I thank you for your word. Restore the foundation, God. You have said, Lord, unarejesha jiwe lililo imara Sayuni, unaliweka tena. Bwana, Sayuni yako tayari leo. Sayuni yako tayari leo. Inua mikono mwambie Bwana, Sayuni niko tayari. Sayuni yako tayari leo Bwana. Weka jiwe la pembeni lililojaribiwa liwe msingi tena. Tunakupenda Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante maana Ishmaeli hawezi kuwa Isaka. Asante maana baraka yako ni hakika. Tusaidie kujenga kilicho cha sawa katika misingi ya maisha yetu Bwana.
Tufunze, tusaidie. Nisaidie Bwana. Ukisaidia watu wako usiniache nyuma. Tunakupenda Mfalme. Tunakupenda Yesu. Tukuka na inuliwe uketie mbinguni. Usiyebadilika Bwana. Tusaidie. We love you, God. Shalabazeketerebasianda. I don't know why, but Sarah, stop giving. Sarah, wacha kupatia mjakazi mume wako. Sarah, bado ahadi ya mji ni wewe umebeba.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana, nitajenga kwa misingi. Nitajenga kwa misingi ya ukweli. Maana ukijenga kwa uongo, wakati itatingizwa, itaanguka. Utajenga kwa msingi wa Kristo. Utajenga kwa msingi Kristo. Maana wewe ni city. Huwezi jenga ovyo ovyo. Huwezi jenga vile unataka. Huwezi tumia ile material unataka. Maana wewe ni city na ni city ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako Bwana. Oh my Father, my God, sisi ni jiji lako Bwana. Tujenge kile chako Baba, tujenge kile unataka Bwana. Umenena nasi Bwana, mahali tumeguzwa tukasikia tujengi vizuri Bwana, tunatubu na kugeuka na kuanza kujenga vizuri na kuanza kujenga kile chako Bwana, maana umesema kuna shaking. Wakati shaking itakuja Bwana, tusianguke, jengo letu lisianguke, lakini lisimame imara. Baba, chukulia kila mmoja, chukulia details za kila mmoja Jehova, tusije tukajenga tuaibike, tukajenge jengo ambalo aliaibishi, maana tutajenga ndani yako. Umeinuliwa zaidi Mungu wetu, umetukuka Baba, tunasema ni wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilia Yesu, ongezea Yesu shangwe. Amen. Tunaweza keti. Asante, asante kwa neno. Ni wakati wa kumtolea Bwana. Saa zetu zimeenda, saa zetu zimeenda. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Ni wakati wa kumtolea Bwana. Jacob ulitamani kuimba, saa zimeenda sana. Jiandae Jumapili ukuje na wimbo wako tuimbie, umutukuze Bwana. Jiandae Jumapili ukuje baada ya kwaya umtukuze Bwana. Tunataka kutoa sadaka. Tulichelewa chelewa, ibada ya kwanza ilisonga songa, ilikuwa na sherehe, lakini twashukuru Bwana. Misingi ya kumtolea Bwana kwa imani, misingi ya kumweka Mungu mbele. Na nimeshangaa kainga ine wesi alama yake. Kumbe Mungu anajua wale wanajenga kwa msingi vizuri. Ukipiga chenga, kumbe Mungu anajua. Ukijenga vibaya, kumbe Mungu anajua. Hata mimi nisipojua, Mungu anajua. Kwa hivyo jenga ukijua Mungu anajua wale wake. Tumtolee Bwana sadaka na moyo wa kujitolea na moyo wa ukweli. Haleluya. Usijenge jengo ambao ni ya kubomolewa, ambao ni ya kuwa condemned.
Jenga jengo ambalo linafaa ya standard ile inayotakikana ya city ya Mungu. Haleluya. Tithe utaweka kwa bahasha ya kaki na sadaka ikiwa ni cash utashika na mkono, ikiwa iko kwa simu utatuma na uandike hapo kwa bahasha ya white. Basi kila city inue sadaka yake. Cities sio jiji. Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, twainua sadaka zetu mbele zako, tukitamka wema na fadhili zako kwa maisha yetu. Umetuwezesha kuwa na sadaka mikononi. Baba, ukaipokee. Ukaipokee na kutuma msaada kwa maisha yetu, na uonekane Bwana. Kwa vyovyote tunafanya, uonekane Bwana. Sisi ni jiji lako Bwana. Ukatujenge magorofa, ukatujenge ma street, ukatujenge maofisi yale unataka Bwana. Ukatujenge maheadquarter, ukaweke controller na president ndani yetu, ndani ya hii jiji ambao wewe ndiye builder na ambao wewe ndiye mwenye kuweka msingi. Baba, tukuka ndani ya maisha ya kila moja na ukajitukuze Baba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Naenda kumtolea Bwana sadaka Sunday school, kujeni kwanza. Au kama Sunday school hakuna mtu.